Gavana, hii soko yetu iko na space, hata watu wengine walipotea wakaacha hiyo vibanda viko wazi. Kuna soko ya mawe imejengwa hapa, hakuna mtu anauzia ndani. Sisi watu ya soko kama viongozi tumechukua jukumu la kila member wa soko, kama 300 people, kama watu 200 wako kwa hii soko, na wanaosha, kila mtu ako na mtungi na ako na sanitizer yake, na tunahimiza hata wale wateja wetu wanakuja soko wafuatilie. Hapa nje tumewekewa tanki kubwa ya maji, hata sijui kama kuna soko ingine imewekwa hiyo tanki. Hii hapa kwetu kuna kila aina ya usafi, maji imejaa hapa. Pale stadium hakuna maji, choo hakuna. Kwani kuongea kwa tunaweza peleka pale hakuna choo? Watu wa health wako wapi? Watu wa health kwanza mimi nauza li wako adayu, watu wa health. Wakienda huko stadium wa assess habari ya health, waangalie kama inastahili binadamu wapelekwe huko.
Sisi tulikuwa tumetoshea pahali tulikuwa, na hapo ambaye wanapima wanasema the space ni dogo, hawakutuambia sisi. Sasa tunasikia kutoka kwa watu wengine. Kwa hivyo tunaomba wale ambaye wanahusika wa come out waseme shida iko wapi, wakae na sisi, lakini sio kutufurusha kama hatuna haki. Hata kukiwa kuna ugonjwa, hakuna haja ya kutoa watu pahali wako na ni safe, uwapeleke pahali watagojeka.
Na hii soko ndio huwa inatusaidia, inasaidia Gilgil, inasaidia nyama choma, inasaidia Ol Kalou. Hii soko inasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo tungeomba ya kwamba hatukatai kweli kuhama, lakini na hata hatukatai, lakini kupewa muda kwa sababu ya mama ambao ni wakongwe katika soko hii na wamama ambao pengine ni walemavu, ni vizuri sana tupewe muda wa kuhama. Sisi hatuko kinyume.
There were some vehicles that were still flowing from Nairobi through Panya routes. Others were lying that they were picking passengers from within the areas that are not restricted, especially some of them alleging to be from Njabini, others having picked people from Flyover, whereby we had to go all the way to Flyover. We witnessed that there were not so much activities there. So the only explanation we could be able to deduce from it is that there were some vehicles that were penetrating our area through Panya routes and purporting to be from other areas but were from Nairobi.
One thing to note is that Naivasha has been highly compliant. We have adhered to the measures and the warnings that we've been given. Together with that, our people have tried to observe what we asked them to do, mostly the social distancing, coupled with putting on of the masks as well as hygiene. So majorly we have tried as much as we can. The people of Viwandani, which is this area, have tried as much as they can to observe what has been given as measures by the county government and the national government as well.
Nĩ kũhinge. Nĩ thoko ĩhana atĩa ĩno? Nĩ tarĩ wona ũrĩa mahingĩte na kuburi, kekũgarũrĩra kuburi haha. Itangi rĩrĩ rĩoe rĩrĩ rĩa gwĩthamba. Mũndũ ũyũ wa nduthi na mũrigo wake rĩ, ũgiririo kũingĩra rĩ, ũyũ rĩu ũkire thaa cigana hau? 11. Na nĩcio wĩhokete ũrĩgũra mũtu mbeca ici na mwene atangĩendia ndangĩ.